Habari yenu supporters, habari yako wewe unatumia data hapo. Here we are again, Wanyaga here. Leo tuko na Girls Talk. Welcome, it's on a, by the way, leo ni Sunday. Wenye mmekuwa na Sunday poa. Habari zenu wenye walienda kanisa na wenye waendangi. So, here we are again. Utatupata hapo kwa Young Klan 014 everywhere, TikTok, Telegram, Twitter,
Instagram, Facebook.
Instagram, Facebook, TikTok. Utatupata hapo. Please support, tupige follow and then you can comment. Yeah, here we are. We have a girls talk with my Ras and my pretty girl here. Na tuanze.
Hello, hello, cousins. Ni Ajeni, ni Ajeni. Jina ni Jackie.
Poa poa.
We have not changed. Tuliagree tupatane hapa. Na here we are. Sini watu wa kuweka promise, ndio?
Kabisa.
So guys, karibuni, welcome. Leo umesema ni girls talk.
Yeah.
Tunaongea girls talk. Ingia hapo uache comment yako, leave your comment, tutafollow. And then thank you guys for to watch. Let's continue.
Hello everyone, mko aje? I hope mko sawa, mko sorry.
Mko soa. Soa, me I'm not soa.
Ni saa lakini ni Sunday
I'm sorry, ni
It's like
tumuelewe.
Sunday mtaelewa, mtaelewa jamini.
a soa soup.
Anyways, I hope mko sawa. Vile wamesema tu, we are here to have a girls talk, so kindly enjoy. Na mahali uko, subscribe, share, comment kwa every platform tuko. Stay tuned. This is us, the Young Klan Production.
Jawaambia jina, unajua wanashangaa.
Okay, ni kama nimesahau hadi kujiintroduce na majina. Here, mimi naitwa Yohana. Thank you.
Welcome.
Thank you.
Si waone like that appreciative.
Waone. So hiyo ni kuonyesha anawaonyesha in real life maisha kwa ground different.
Ni mingi. Kwa ground mambo ni different.
Hadi kwa ground vitu ni hivyo hivyo tu.
So umesema umewaonyesha.
Usiwasikize. No, they need to hear. You see, they need to hear.
Oh.
Yeah, so your need to hear ndio imefanya aseme thank you.
No.
Anyway, guys, girls talk.
No. No.
Unajua it's hard kukua dem.
Hiyo nayo ni ukweli.
But then, no one talks about that so hard.
Hakuna sana.
Kwa dem ni vingumu, ni kazi.
Sana. Kwanza wengine wasemanga ati kuwa dem ni rahisi tu, una catwalk. Unakunywa maboys wa wenyewe kwa mtaa.
Ah ah, mi mademo ni bamba ni hao wanakanga majamaa.
Si ndio?
Hayuko huko.
Don't care.
By the way,
Hayuko huko about feminism.
From
Yeye yako tu like anaamka kubrush kamacho, unapiga shower, unavaa kihudi kyako hapo, kila kitu unatoka.
anapiga sweatpants yake na kitisho kibagi na anasonga.
Na
You know me I like unaona vile mtu kaa neutral. Mi napenda like hii time we ni dem. The next minute
Alafu
Una change.
ujulikani una stand wapi.
ujue kuna hawa madem wanajipakanga arimis uso, mikono, kila mahali.
I like it.
Alafu kuna yule dem anakuanga na ya uso, ako na body lotion, ako hadi
Kwani unanitarget? Kwani unanitarget?
Ni kama ni victim.
Mimi ni wakamoja kamoja kutoka head to toe na tunasonga tunamaliza hiyo story.
si ndio? Hata mimi ni wamoja tu, lotion peke yake moja.
Mimi ni Arimis, ile ya kukamua.
Mimi ni
Arimis na lotion, ongea ukweli. Ongea ukweli.
ongea ukweli uko na ruto.
Aya, niko na hadi ka lotion, na karimis.
Bas. Alafu kuna watu hadi hawajui kutumia gel. Hawajui hadi kufanya nini hizi edges kama mimi.
Sinaona vile tunakaa kwanza mimi nakaa the last shit. Look at me.
Lakini it's sad, unajua ukihesabu kama for example tuseme kama nywele ya Yohana ataenda atengenezwe, atatengenezwa na 500 tuseme minimum ni 500.
Kumaintain. Tuseme, hiyo ni tuseme.
Alafu jamaa atanyolewa na 100 hapo na akuwe sawa, akuwe fiti. Sasa hiyo 500 jamaa hapo ashanunua, ashanyolewa, kanunua mafuta na akabaki na pesa.
Ashanyolewa, ashapewa, akanunua tupa, na akabaki na pesa ya kuambia demu
Lakini sisi mademu ikifika,
Leo unaweza kula chipo hapo.
anaweza kula chipo.
unajua si mademu ikifika ni hizo tu vitu tudogo tudogo kama gel, mafuta tunakuanga expensive, lakini manguo ni very cheap.
Ni ukweli.
Very cheap.
Auko uambie ukweli.
Kama wewe ni dem na uvalii vizuri, aki
Ni cheap.
Hiyo ni kujitakia.
honestly ni kujitakia.
Msini judge mimi sasa vile niko hapa ni leo tu. Msini judge.
Leo siwaambie ni.
Si unakaa vizuri, mi napenda vile unakaa.
Ni leo tu. Thank you, lakini ni leo tu. Leo tu.
Lakini pia kuwa msichana ni ngumu sana.
Sana sana.
Lakini I think hata majamaa pia, hata ndo ninakumbuka by the way, it's a by the way.
Yeah.
The cheapest thing ya jamaa ni nini? T-shirt na hizi sweatpants za 250, si ndio? Trouser ni kutoka
300 sweatpants hadi ni 3 so.
mimi siwezi nunua sweatpants 300 hadi 250 na kuanga nimeibiwa. Na inunua 150.
Una bargain. Una bargain mbele jioni.
Unakumbuka mahali tulikuwa tunaulizia sweatpants ni pesa ngapi? Yo, nasema nini?
Akasema
250.
Ehe.
Ah, tunaanza bargaining na hapo hapo.
Bas kwanza mtu usikii mtu anasemanga unauza pesa ngapi? 250. Ah, niko na 100.
Niko na 150.
Ati 150 niko na 100. Ndo akipanda apande na 50 kidogo haizi kabisa.
Yeah. Hapo 50.
You go low.
Lakini pia kuna hii situation ya inaitangwa aje, tuite aje, kale tule tusiku twa mwezi.
Eh, hapo ikifika ni pad. Acha mimi nikisikia na niko karibu kunyesha naanza kupata stress.
Mimi hadi sio stress, mimi nagonjekanga.
Mimi napatanga stress because hiyo siku yenye niko karibu kunyesha, maybe hapo nilikuwa nimepangia hapo. Mimi pesa yangu nilikuwa nimeipangia kama niko na 100.
Kwenda simu.
Kama tuseme is on a Monday, hii 100 nilikuwa nimeipangia leo sukuma za mbao, kesho kabeji ya mbao na tunyanya hivyo, alafu inakuja hapa 80 bob inatoka wapi?
Boom, inakupatanga.
You know, I think sometimes as a woman, you don't know if you are uko financially sad, actually sad, ama una ovulate uko like vitu zingine unaweza ulizwa nini imekukasirisha, hakuna.
Aueleangwi mood zako hadi. Sijui.
Na hadi hujui, hata sijui.
Nini unafikiria? Yenyewe hadi si uko sure.
Actually kama mimi unaweza si nani ameniuliza kama niko sawa, niko sawa lakini nakaa ni kama siko sawa, but niko sawa tu.
Na uko sure uko sawa, mbona uko sawa?
Lakini kuna hizi time inafikanga you're mad hadi wewe hujui you're mad.
You are mad at what?
Uko too mad, uko too
Hujui hadi nini imekukasirisha.
Nini imekukasirisha?
ama watu wanakuongelesha umenyamaza.
So akiko
They are like, kwani uongei, uko sawa? You're not your usual self.
uko zile za gari.
Lakini kuna ile moment mtu afeelingi kuongea. Like mimi unaweza nipata tu niko tu si feel kuongea. Niko zangu
Na hao watu uko na cramps. Hiyo ni kitu ingine.
Sasa mbona unanishautia?
Lakini cramps zinakuanga poa mtu akilala chini afu ustretch.
Hadi si kulala chini, ushailala kwa floor.
Si ndio wewe kwa floor.
Ka floor ni kabaridi vizuri.
Bas, afu una stretch.
Alafu umevaa katumbo kakungo tu kanafika hapa, katumbo kako kanaguza floor. Ako ka feeling katamu.
Nakwambia cramps ama unasikianga kukaa umeifinya, unafinya kwa tumbo.
Walai. Ami ukifinya nasikianga damu inatoka kwa kichwa hadi kwa miguu.
Walai kwa miguu ama kwa nini?
Ai, kila mahali. Hiyo ni ile time ukanichuna hadi ushaipierciwa na kasindano. Unasikia umedungwa hapa lakini unaisikia kila mahali. Kila mahali.
Hivyo unasikianga?
lakini hiyo ni kitu natural.
Sana.
Hiyo ni kitu natural.
Lakini wacha nikwambie, utasikia msichana ametusiwa week.
So
Aki wallahi I hate this week. Aki wacha ikose. Anapata stress.
Anaanza kuambia Mungu, Mungu nakwambia nikiona sitawahi rudia tena.
Mungu leta tu saa hii. Sita.
Kurudia sirudii jamani.
Hiyo time bado unaitanga Mungu aki besti.
Siwache.
roho
Unamuongeleshanga kama
Aki. Lakini sometimes
inakuwaga umecross hizo vidole mbili Mungu.
I feel as if menses, they should come just 2 seconds and then you're like, I'm like, okay, bitch, you're here.
Zinaisha.
Umeprove I'm not pregnant. Okay, leave.
Enda, rudi.
Enda.
Rudi mahali umetoka.
Enda, ni hivyo. Lakini kai nakwambia si rahisi.
Alafu kuna hii
Mtu asikia kama amevaa Pampers. Ushajaribu nini tampon?
Hizo ni nini sasa?
hiyo kitu. Okay, wacha tumuelezee.
Nakwambia mtu ana
Like, see, like I know, like
Tampon. Tuambie huyo mwenye anatuwatch. Katampon, tampon ni hectic.
acha nikwambie. Alafu hata si hivyo, mi I can't wrap it around my mind nikiwa nayo.
Disgusting. Ukitumia tampon.
Lakini kuna watu huipenda, imagine, and I think it's better than pad.
Okay, for me, mi nimeitumia
shida ni uivalie vibaya.
Si hivyo.
sasa hiyo ndio ilikuwa shida.
Like unajua tampon si kama pad. Unajua pad sometimes utasikia iko side, sometimes unasikia uko comfortable. Alafu mtu asikia ni kama kuna Pampers hiyo.
Pampers, alafu kila time uko zile za unainuka unaambia ewana, niko aje, niko aje.
Niko sawa.
Mimi hata mimi mi hapo kwa kujimess mimi sinanga shida. Like kusikia like I don't know, it feels bad.
Awkward.
Alafu unajua kuna watu wanavanga alafu wanavaa nguo kasimidhuru alafu unaiona iko side.
Ai.
Alafu unaiona vile imejichora alafu nakwambia hizo ni aibu kidogo kidogo.
Hiyo time ni ile sasa unaonanga nimekuwa boys. Sweatpants na t-shirt inafika huku kwa magoti na tunaenda. Jackie, mbona umevaa hivyo?
Walai.
Niko sawa.
Lakini menses zinanikasirishanga sometimes, zinaniharibianga nini outfit yenye nilikuwa nimepanga kuvaa.
Mimi hadi sijuangi kana kuanga na outfit.
Juu unaweza kuwa umepanga, nilikuwa nimepanga hiyo siku nitavaa ka dress na ka dress tuseme, mi hata color hainanga shida, tuseme hiyo ka dress kama material kake.
Ka white ni soft.
So unajaribu kuimagine kuna vile unaweza vaa alafu
Ka flip, ka upepo kakuje
bas ama hadi kajichore kidogo hadi mtu anaona huyu ananyesha.
yenyewe. Lakini kuna hii situation pia watu wanasemanga kuwa msichana ni rahisi.
Lakini
Wewe umepita kwa mbuga ya maboys, umetoka soko. Umepata pale kwa inaitangwa sideline, pale kwa barabara. Maboys wamejipanga kutoka huko.
Unajua kama kwetu kuna mahali fulani stage ukipita unapatanga watu wa nduthi ni wengi, alafu wao wamekalia nduthi zao na ni kama ka kitu
Wako hivi.
Wamewekwa na shade.
basi, na kuna watu wengine wamekaa hapo and then lazima upite hapo.
Kashe.
Kwanza sipendi wakianza za I'm like,
Hadi Eric.
Sister mama.
yeah,
Ama wakwambia sasa ukose kusalimika.
Unapita
Awe kwenda huko hadi sura
hey.
hujabeba.
una. Unasikia kwanza hadi matako
Nakwambia
Yo, that's
that's
nakwambia
watu
personal.
sijui mbona wanakuanga na nini, wanakuanga bitter.
bwana.
Kwanza kusalimia unasikianga unakosa kukusalimika, enda uoge.
Hadi wacha enda uoge.
Unasikia kwanza unakaa vibaya, wewe sio mrembo.
Unaringa na hadi upenzi. Sio mrembo.
Hadi nyasha unaringa nini?
Unapata sasa uko na nyashi hatujakataa. Wanatafutianga heri watafute kama kosa.
Makosa kidogo.
Alafu mimi kitu naweza sema
Hadi hiyo Cutex umepaka hiyo hey.
Like they will watatafuta kitu yenye itakaa uji question.
bas, nyinyi wanaume mko hapo nje, acheni kuwa bitter.
Mbona sikusalimika? Like ni kama unajidiminish.
Wacheni hivyo bwana.
Acheni kuwa bitter. Tunasikia hadi mtu anakwambia hadi hiyo nguo haikai vizuri. Kwanza kuna mwingine ashaituambia tumepita akatusalimia. So sisi hatukusalimika juu mtu atuambia sasa mresh, sasa mresh.
Mimi sio
Tukanyamaza, tuliambiwa pandisha trouser basi.
Okay, speaking of me, I hate that sound.
And I was like,
heri uniambie
Heri uniambie excuse ama hey.
okay.
hey.
Aya,
Mi sio
What's that?
hawa watu
mbuzi.
That's disgusting.
umesema wale wengi hawakwangi hawa watu wamesoma sana.
But hata kama
Lakini ukisikia mtu anakuambia excuse, huyo mtu
Salute.
anajielewa.
unaweza simama, lakini ati mresh, mresh ndio.
Salute.
I hate that one.
Mresh ndio nini?
Alafu ushaipata hii scenario ya umefika stage. Ushaiona hii inakuanga commotion ama tutaitaje? Dem amekuja hapo, tuseme ni gari imejaa, unapewa inaitwa sosa. Kalia sosa, umevaa ka dress. Alafu kwa ndani nakwambia, "Wewe kalia hapo tunaenda pita hapo."
Alafu unajua kuna dress zinashikilianga hiyo sasa
Hey!
Unasema hivyo ama hiyo sasa umeikalia alafu ianguke.
like
Kuna mama mwingine kwa matatu alifanyiwa hivyo.
Mtu anakanga hivi kwa matatu hivi ufunga.
Unangoja tu kasi slide, kaka slide kuisha wewe.
Aki ama kwanza alafu ama ukae zile viti ziko apart sana na kasasa ni kafupi kuliko hizo, lakini
Kadogo.
Yenyewe
mimi wale
Lakini ile ya kuanguka mani, mtu anaweza jipata ni ameanguka kwa floor. Kwanza ukuwe mslim. Uzuri ni wenye wako na so wanaweza shikilia.
kwanza mimi sipendi, lakini kitu mimi sipendi kama demu yenye sikuwa comfortable nayo nikienda kupanda gari ni hao makanga wanakushika, sister kuja kuja, and sometimes I'm
Sister kuja kuja kuja.
I hate that one.
like, kuna mwenye nilishaiambia Embu, nikamwambia ah basi nakuja, acha kunishika. Ah, unaringa nini hata unukii vizuri.
Ai! Ai!
Nakwambia na ama ukose kupanda hiyo gari.
Mi waambia mtu ukweli, nitaenda but usinishike tafadhali. Don't touch me.
Kuna wenye wanakuanga bitter.
Kuna wenyewe umefika hapo uko na mzigo. Tuseme young mothers. Wewe unaona ni young mother ni karembo wewe ako na figure lakini ako na mkidi tuseme wa 1 month 2 months. Unasikianga umemwambia ah wacha kunishika, ako like unaringa nini na ushaza. Ai bana wacheni kuwa bitter.
But that's being rude.
Aki.
Hiyo ni kuwa
Ai.
Hadi kuna mwingine aliulizanga tao, sijui tulikuwa na kina nani, tulikuwanga Embu.
rude.
Alikuwa anataka tupande gari, unajua nakujanga wakiwa wengi, kuja pandeni, pandeni, tukakataa, tukamwambia usinishike.
Uy, panda hii, ah panda hii inatoka saa hii.
Aliuliza wewe ni bazo.
Ai.
Like hao makanga jamani, makanga, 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 makanga.
Yo. Yo. Hey.
Acheni, stop. Oh, at the face bad, mimi siku moja nitasue mtu.
Lakini utatafuta lawyer.
Aki wanakuanga na vitu zingine hadi hauna comeback.
Me honestly, me personally uambia mtu hivi, ni sawa but usinishike. Si unataka tuende kwa gari?
Ni sawa tunakuja.
Okay, but don't touch me.
Unakumbuka kale kakatabia ka high school? Tuseme class ulikuwa unapata majority
Alatali umefika, kuja.
ni maboys.
Kuja.
Ni maboys. Alafu umekuja late. We ni msichana umekuja late. Unasikia maboys wameza. Inakuloa self esteem yako.
Aki ama au maboys unafikanga mahali walikuwa wengi alafu wananyamaza. Okay, ndio umefika walikuwa wanaongea alafu unasikia all at once shh, wamenyamaza.
Silence. Karibu. Hebu wasalimie.
Hebu salimia watu.
Kidogo hapa kwa comments wanimeze wapi na. Salimia watu, salimia watu.
We, saseni.
Waambie na umekuwa wapi?
Nduthi imeisha mafuta katikati ya barabara.
Tuambie. That's embarrassing.
Aibu.
Ah.
Si imekuwa embarrassing.
Imagine ati nitembee, ningoje asukume and then venye wanafanyanga wasukume afike hapo.
Ungemsukumia nyuma.
Afike pale nini? Alafu sasa ianze kuteremka ndo ile ndio imfikishe mpaka petrol station, then sasa ndo aanze kunirudia.
Grrr. So umefanya nini?
Sikutembea tu.
Hiyo ni challenge of being a girl.
Aki, kukua dem si rahisi.
Wenyewe.
But anyway nimefika.
Kwa uwezo wa Mungu.
Mm.
Uwezo mzuri leo nilienda kanisa.
Hapa comment kidogo watu watumeze, wapi Talia, wapi Talia?
Eh, wanatuza tia kwa wapi?
Tia kwa wapi?
Haijakuwa rahisi.
Wenye walikuwa wanaulizia ti ndio huyo amefika.
Ndio
Amefika na amechoka.
napumua.
Hadi anahema, I can feel her.
Umefika ile situation. The hemming.
Sasa unaimagine hadi kuna nini? Brother yangu nikiwa mdogo, ungeema unaona vile anasikia alikuwa akiniambia, ah, we na wewe umafoti uache kuhema na capital letters unasikia.
Anasema hivyo. I have this brother of mine anasemaga mimi na and my other sister tunacheka vibaya. Sasa wenye hata wa so like so tunacheka vibaya, yes, but
Alafu
Wenye atawaoa.
Lakini hadi nini? Lakini mimi kitu naweza sema hadi big bros wanatuwekanga pressure zingine hazifai. Ati na hema na capital letters.
Ingine ni embarrassing bro.
Imagine mtu kuwa insecure to the extent hadi ukiwa mbele ya watu unasikia kuhema. Unaona ile kuchoka.
Una
Alafu unajua mimi yule mtu hadi tukiongea naye kwa simu utasikia na hema. So utasikia hadi unasikia uko comfortable ukiwa mbele ya watu una nini?
Wema bwana, una hema na capital letter.
Inabidi umehema na small letters.
Tena ya kuhema na capital letters imeenda shule.
Hiyo iko na degree bwana.
Yaani hadi wenye wanaambia wanacheka vibaya.
Walai.
Hiyo ya capital letters.
Kuhema na capital.
lakini mtu anakuanga na kicheko yake.
Aki bradhangu.
Kicheko ya moshene inakuanga mbaya.
Eh.
Kicheko ya?
Kwanza yangu mimi najua mimi kicheko yangu inakuanga
Moshene
Kai mimi ni kama mimi kwa ile podcast ingine nilijisikiza nikicheka nikaachana naye.
disgusting. Wewe ukijisikiza unaweza jichukia.
Walai.
By the way, mnajua hii banki ya Amref, kuna kuanga na banki ya Amref.
hiyo international.
Brother yangu alikuwa akiniambia, unajua mimi nimekuwa mrefu kutoka na nikiwa mdogo. Wanyaga kuja hapa we mrefu kama Amref. Juu ya hiyo nini siona vile ni Amref. So alikuwa akiniambia, wewe ni Amref, ndio hii Amref iko hapa kwa TV kuja. And I'm like, we, aki wala mimi nilikuwanga insecure with my height.
What?
Unajua unasikia Amref. Lakini
Speaking
I mean
I'm proud.
of kuwa insecure, there's this certain movie nilikuwa na watch. So umegrow mko sisters wawili and nyi yote ni warembo, but mwenye ni mkubwa kuliko anakaa kuambia you are not beautiful, una nyash, una nini nini nini.
Hiyo ni mbaya. Lakini
Yenyewe.
And the girl ali grow up yeye akijijua nini she's ugly.
unajua
So alikuwa anajichukia na akaanza kuvaa kama mwanaume. Na si hadi unaona kuna wanaume wanavaa nguo ziko fiti, si anavaa vitu baggy nini nini. Ilifika to a point akamwambia, by the way, you're the reason uvaa hivi. The other one alilia, alimwambia hapana, ni ile like utoto, so I was just joking.
like unajua pia mimi nilikuja kurealize maybe brother yangu alikuwa akiniambia hivyo, he was just making fun of it.
Like si poa.
Lakini mimi nikigrow hadi nikiwa class I knew I'm the tallest.
Unajua kuna watu take vitu
Amref.
Eh, nakwambia
personal.
Like unajua unaweza kuwa unasema kitu ukidhani ni jokes na kuna
eh si ati
Ni joke lakini kuna mtu
mtu
personal ama aje, una hiyo kitu inakuingianga inakuanga ni kama umeguza kanavu.
Si ndio, mtu feel vibaya.
Na wewe tayari, hebu tuambie ni nini mtu ashaikuwa,
Ka challenge kakuwa msichana.
Mi nisha grow niki it's been tough.
hebu tuambie ilikuwa aje?
Ka challenge haka sasa ni kale kapart ka
Hebu tuambie
Huh?
challenge yako yenye ukaambia msee ya kuwa msichana ama ka insecurity.
ama insecurities zenye mtu amekuweka kutoka ukiwa mdogo ama watu.
Oh, insecurities. Like I used to, like I have rabbit teeth.
Eh.
So like I used to, I like this, like there's this time like I was walking nikitoka shule and then like nilikuwa primary, like nilikuwanga mtu mwenye anakaa sijui aje. Nje hadi sikuwa najipenda. So like nimepita hivi, then basi ya shule inakuja, alafu mtu hapo kwa nini ana like someone calls me out, "Talia," yeah, nika smile like ile ni sasa, and then someone else says like, "Uko na meno kaza sungura."
Lakini Eh.
So like nilikuwa mtoi, like I used to be taking that offensive, like so like it didn't
Oh,
You
even. Then growing up I like nika notice like this, because of my teeth I have a beautiful smile, like
kabisa.
ni kabisa.
and like smile shouting, like smile yangu ndio inaweza kuvutia. So like I never thought much of it.
Eh. Mimi ile mambo mingi naweza sema about my big brother. Alikuwa akiniambia, unajua meno zangu za hii side zinakuwa zimeachana. Alikuwa akiniambia, nakwambia hizo meno zako zinaweza ingia shilingi wewe.
Hey, hey.
Kuja hapa meno zako zinaweza ingia shilingi.
Amref.
Aki. Hadi sikuwa napenda kusmile.
Mi kitu nimekuhurumia ni ati wewe ni mrefu kama mimi.
Walai, aki hadi akakuja hapa, alikuwa akiniambia hivyo nikiwa mdogo. Wanyaga kuja hapa banki ya Amref wewe. Ndio ya Amref na unatoshana hivyo. So, alafu hiyo time mimi sikuwa najua Amref. Sikuwa najua. So nilikuwa nadhania it's a big building, ni refu.
Ni tu kirefu.
So anajaribu kuniambia aki mimi natoshana hivyo. I was hurting.
But me kugrow
I was hurting. And I'm just 5.5 feet. I'm just 5 feet.
As long as ni mrefu kumuliko.
Lakini mi kugrow, like I never sikuwahi chukua vitu. Sasa siku hizi sichukuangi hadi vitu seriously.
Ah, siku hizi
You don't take things personal. Tunaweka hapa kwa mbavu jamii.
Hadi si kwa mbavu, hadi
Ati mbavu kwa makwapa, kwa makwapa ukiinua mkono hivi.
Ukiziweka kwa roho utaumia.
utaumia.
Unaweka kwa makwapa ukiinua hivi
Lakini unajua,
You don't take things
kanaanguka.
yes, kuna vitu zingine mtu hatakingi personal, lakini ushaikuwa insulted by a person ndio like, "Oh my God, what's wrong?
personal.
Like inakupitia kwa
Nimekufanyia nini, bro?"
Nimekufanyia nini?
akili, inapita kwa akili, inarudi kwa akili.
Eh, hiyo sasa.
Ama unasikia hadi mtu anakunini, anakuaddress na hate, like hadi anasikika
Na uchungu.
The tone inakushtua tu.
kama hawa majamaa wengine, yeah.
Wewe ushaipata mbogi, tuseme uko na, tuseme ni hii sako ya madem, alafu mmoja wetu apate heartbreak. Alafu huyo boys ako na mbogi yake ya maboys, unaona? Alafu upite wewe sasa, tuseme ni mimi nimepata heartbreak, upite kwa hiyo mbogi. Nasikianga anamwambia huyo best wako sijui nini, like not you, wewe sio wewe ulikuwa na relationship na huyo msee.
Like
Lakini wewe as long as uko involved unaashiwa on behalf of the
Yeah, unasikianga. Lakini mimi acha nikwambie kitu yenye sipendi ya majamaa, tuseme for example kama director anakudate wewe, si ndio? Alafu tuko mimi na wewe tuende mahali, afu akuwe wako na Jackie. So by the time anakuona ati anaanza kushikashika Jackie, akimwambia sijui nini, so ataona, yo, it sucks, it sucks.
jealousy. Kukuweka jealous ama
Mtu kuwa jealous, mtu feel vibaya. Mimi nishaikuwa kwa hiyo situation.
Kwanza even kama ilikuwanga like mmewachana leo, kesho akona anashika
But
Kai.
mwingine.
kuisha hiyo sasa nayo uumiza.
me I find that childish.
Ni childish, yes,
Kivyangu, like hiyo ni utoto.
Lakini yes, lakini kuna emotions inaumanga.
lakini pia kana umanga. Wewe piga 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 ile umeachana jana.
Inaumanga.
Nakwambia sijui you blah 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 whatever whatever. Kisha kesho unampata na bestie.
Alafu hata si bestie.
Hadi wewe kama wewe ni dem na una date mtu mwenye walikuwa na date na mtu mwingine, hadi wewe dem utumie akili.
Kwanza hii
Like hakuna
Alafu
sisterhood.
vile jamaa unajua ni alikuwa ananikatia na wewe ni rafiki yangu, alafu akuje kwako
Na
I'm
na
umuitikie.
saying ile situation ya
umuitikie.
By the way, kuna swali ilikuwanga kitu kama hiyo.
mmekosana na jamaa, mmekosana, alafu by the time anakuona anaanza kuwa oh lovey-dovey kwa the other girl mwenye wako na yeye, anamshikashika mbele yako, it feels
Hiyo ingine inakuanga utoto. Unasikia umguse hivi. Swali gani pale?
Like yeah, like if
Lakini unajua shida ni eti wengine watu dramatic. Mimi nitajifanya hadi sioni.
kama wenye wanarudisha meno.
I didn't notice.
Ati wengine wana
Wenye wanarudisha meno.
hey! Atarudisha tu.
Alirudisha, I guess.
Amesharudisha.
Yes.
kuna hii swali like ilikuwanga kwa this show, like if you have a friend wameachana na chali yake, can you date your best friend's ex?
Rudisha yeye. Ex.
Eh.
Aye,
No,
Siwezi, me as for me,
no.
no, no.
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 Mimi, if you are my friend, you are my friend, I break up with that guy.
Ah,
You are my best friend. Yes.
yes.
Tumekosana na sisi wote.
Hadi na wewe.
Sisi wote
Ni ile situation
Ama kuna
tumekosana.
ya
hii, hakuna vile, ama tuseme okay, una date mtu alafu mimi ni kama like we're that friends, like we talk sana. Ah, ah. Unafaa kuwa na boundary.
Na boundaries.
He's your man, not our man.
Na chali ya mtu.
Hata si hivyo. Mimi hadi I find it very disturbing. Tuseme mimi na boy wako tunajuana and then he texts me. It feels
Hiyo ni vibaya
Kwanza
disturbing.
sana.
ni kama
Kuchat na yeye.
Unakuja kuniambia nini? Hiyo haituhusu.
Hata si kuamniambia mambo yake, like hadi hiyo hi. It feels weird.
Like
ni kama una feeling ni kama
Hadi kuview status sijui, I don't know.
Una feeling ni kama una cheat rafiki yako.
Kabisa.
si ndio?
sana sana.
Ako ka feeling inakuanga ni kama guilt na kumaliza.
Kabisa.
Si ndio?
Yes.
Mi hadi like naweza ku blue, like
Bas.
Mimi na blue, mimi sinaweza.
ama ni ku grey, ama nione hapo juu, hey, you marked as red.
Ama me I will assume, alafu nitakuja na by the way alinichat.
Na mimi unajua mimi I prefer like hakuna, for example, acha niwape example, kama mimi na bishi yangu fulani anaitwa Yvonne.
That's
Mimi Yvonne hakuna namba ya boy wake nishaikuwa nayo. Na ni rafiki yangu hivi. Hakuna hata moja. Na hata mwenye nimemeet I don't know ni nani. Nasikianga tu kwa simu. Unasikianga nani ako aje? Ako poa, alikuwa aje, tunaongea mambo zote. Lakini huyo mtu mimi ya namba yake tuko hivi.
Hadi umujui.
Tuko hivi. Na hivyo ndo inafaa.
inafaa kuwa hivyo. Inafaa kuwa hivyo.
Inafaa kuwa hivyo.
Like ni
Unless nipate best yangu na huyo mtu na date walikuwa marafiki before.
Sana. Si ndio?
Niingie.
Yeah.
kama certain day, like my other person, like simu yake ilizima, and then like he used a friend's phone to call me.
Hey, hey.
So like after calling me, he didn't delete my number from the guy's phone.
Huyo boy akakupigia.
So like the boy hakunipigia, like he actually texted me, hey. So like we talked a little bit and then like nikam achana. Then After like one year, ama like ilikuwa one year, anani text ati sasa poa, and I'm like, unani? And then sasa akaniambia ni nani best ya nani.
Huyu ndo.
Oh, ngoja.
Niko like,
Ai, you still have my number.
Before uendelee, wewe na boy wako mshafika certificate miaka 2. Ah, mko diploma.
Ah, sio diploma. Wanaelekea inaitwaje?
tuko
Degree.
Degree.
masters, tuko masters.
Mko hey.
Hey, congrats.
Alafu
Na bado uko hapa.
after ameni text, ananiambia ni best yake, and then ako like, nisaidie na hii do na usiambie chali yako
Ah, ah, mi kwanza namwambia
Ah, ah, ah.
usiambie chali yako nime, before even I responded, hello.
hello. Hello. So and so
So ameniomba
Kabisa.
amesema
nimpatie pesa
Ati
na nisikuambie.
na nisikuambia nimempea, and he's like, hapana, usimpatie. Huyo boy amenipigia akiniambia nimpatie pesa na amekuwa akifanya hivyo, kazini yangu ameniambia amekuwa akifanya fanya hivyo, don't do that. So like I was like, ah, mbona hadi anicall?
ni watu wengine wanakuanga kitu naweza sema people should know when to like, wanafaa wakujua kuna boundaries.
Na tumekaa for all that long, hujaniambia hey.
Boundaries zingine hufai kupita. Sasa kama mimi sana kupata ukiambia ati boy wangu akupe pesa nisiko, fuck you bitch.
Nani?
Niambie.
Ushamuita.
Okay, come tell me, aki niko na shida ya pesa, kama unaweza nitafutia.
Shida hii.
Unaona ama kama unaweza nitafutia na mimi kama if boy wangu ataingilia hapo nitakwambia nimekopa boy wangu, so itabidi umefanya nini?
Hii na hii umerudisha. Si uende direct to him na unanipitia wewe kwanza, yes,
Bas, lakini ati alafu
Kujia kwangu
unanijua.
tena
kwanza,
You know me.
hadi by the way mimi hadi beshte yangu anakuja ati direct kwangu aniambie, ambia boy wako anisaidie.
kujia kwangu. Ha, umesema nini?
Ati
Boy wa nani?
Are you boy wa nani?
Boy wa nani?
Ati like hata mimi hata acha kuuza hiyo boy wa nani.
Wangu ama wetu? Are we sharing?
Why is the hiyo guts inatoka wapi sister?
Inatoka wapi hadi
Na hadi ndio ifike point yenye unafikiria chali yangu anaweza kupatia pesa.
Hapo sasa ndo unapatanga ati tunaitwa overthinkers. We are not.
Ingine sasa inakuanga nacho. Wewe mwenyewe ndo unakosi overthink.
Kabisa.
Like mi nasemanga ku overthink ni, like unaweza fanya kitu udhani like ni normal, but utaifanya and I'll be like, mbona ufanye hivyo?
Mbona
Ati ni kama vile tulikuwa tunasema wale watu wa address mtu na hate and you're like why the hate?
Mbona ufanye hivyo?
unasikia ni hiyo tone? Ilikuwa tu targeted to me.
Ama unasikia huyu mtu zi hapana.
Tukiendelea kuongea hivi ataleta ni
italeta, si ndio? Itaanza kuleta chaos out of nowhere.
Lakini we should still talk about hizi stress wasichana hupata na peer pressure. Hizi peer pressure za TikTok. By the way, hiyo pressure mnakuwa nayo ya TikTok.
mapenzi ya TikTok
Unajua kama
We unaweza jiona ni kama yuko mahali kama
bwana. Yo.
hata si
wengine wetu hawana watu.
I mean, mi my dad alikuwa ananiambianga, mi personally, my dad used to tell me like hawa watu wenye mnaona kwa social media wenye wanashinda kuonyesha like they have the perfect life. No, no, no life is perfect.
hebu kaa vizuri Wana.
Kuna wenye wametoka kufight.
Kuna wenye like they just do it for content. Ni kama me
Unamfanya movement mingi.
Ni mimi.
I never thought that kuna most of the people that wameachana online and you're like, see, these people are fine, ni nini, what happened?
Kabisa.
But me unaona relationship inakwanga ni nimeadmire ni ya Kate the actress na huyu mwanaume mwenye anafanyanga job na kina mkurugenzi. Like these people, their life was so private.
I don't know.
Walikuja kutangaza saa zile tu like wana divorce. Hivyo. Full stop.
Na mimi kitu naweza sema ile relationship mimi napenda, lakini najua ni contact. Mr and Mrs Phoenix. Unajua T na Samantha.
Mimi watu wa mapenzi, I'm not.
Lakini
Hadi mimi I have
I'm not.
pia
no idea.
Me, I'm not.
kuna hizi pressure za si haikujangi kwa mapenzi peke yake.
Sijui.
Pressure za huyo dem ako na wig, huyo dem ako na nails, huyo dem ako na nini,
Sijui
Kwanza hapo.
huyo dem ako na nini, acheni.
ako na nini.
Sasa
Mi kwanza sipendangi hiyo.
Lakini sasa hivi niko na pressure ya simu, so hiyo si ya mtu.
tumepatana na dem fulani hapa. iPhone.
Hapana. Na mimi simu
Mi by the way sionangi simu.
Ngoja.
napenda ni Samsung.
iPhone like inakuwa nimepata bebe nifai.
Samsung be my phone.
Tuko na dem fulani hapo kwa Tiplo. Amekuja hapo juzi. Boys, sa I guess ni chat.
Sheng.
Me I don't know. Sasa nimepata dem tukifua manguo hapo. Si ni ile siku maji imekuja, so kila mtu ako
Anafua.
then nasikia ako zile za umeona venye Shanice amevaa? Wewe mwingine anamwambia hiyo dress ni expert. Then huyo ako like si ni mbambas hadi mimi nitatafuta. Yo, umeshapata pressure kwa sababu Shanice amevaa dress.
By the way, unajua mimi hadi nashtukanga na hawa watu wanakuanga unapata na mtu unasikia, by the way, umeona nani alikuwa amepost akiwa wapi? By the way, like why are you bothering so much about someone's
Unajua ndo apostie
Watu that's
life?
hapo, ndo apostie mali yako.
someone life.
Unajua vile ndo apostie hapo.
Amefanya nini? Thank you.
Hata si hivyo, acha nikwambie mimi naweza vaa vizuri kabisa, niende na nichukue picha nirudi kwa nyumba na hakuna mahali nilikuwa naenda. So we mtu anaona huko anapata pressure
Absolutely. Uko mahali pressure mingi ama sijui unavaa aje, mtu
Ama
ati
anako like She dresses too well, sijui nini nini, and she always looks good.
Uliona ametengenezwa, amefanya
And wewe uko hapo unajipea pressure zenye
pressure.
Unaenda kusumbua mzazi,
haziko. Live at your own pace.
kwanza ati unaenda kusumbua boyfriend.
Live,
Nyinyi wasichana wenye mnaambianga boyfriend aende atafute pesa ndo akuje kwako. Mbona usitafute pesa?
Si hadi wewe utafute zako.
Mbona usitafute pesa?
Pesa yenye hauna.
Sasa
Mbona wewe una hiyo pesa?
ni ile situation ya unamwambia nitumie, ni ile dem fulani ameambia chali yake nitumie something something, akamwambia usinitishe kitu huwezi itisha mamako.
Ni kama watu wengine. Ah, bro.
Unaona? Then dem akapigia chali akamwambia nitumie do fulani fulani. Chali si alisikia word. So akamwambia pia mimi usinitishe do huwezi itisha.
Baba yako.
Then the girl is like, you have started cheating, sijui pressure bwana.
Eh.
Sasa why do you want mtoto wa wenyewe akugharamikie wewe and you can't even support?
Eh. Ati ni kama wewe peke yako uwezi. Mimi kitu naweza sema kama ni ilikuwa loyalty test. Sijui ni ya nani hiyo boys. Ati huyo boys mwenye alikuwa anakuwa tested, alikuwa anasema the girl anashindanga kwa nyumba akiwatch kina Diana na Bahati, anamwambia uone vile Diana amenunuliwa G-Wagon, pia mimi nataka. And I'm like, yo, unajua watu wametoka wapi?
Unakaa kwa nyumba
Ama unafikiria watu kama hao, hiyo nini yao wamebuild for how many years?
Ndo hadi ifike hapo.
Speaking of, kuna hii, okay, I'm a movie person. Kuna hii movie yenye nilikuwa na watch. Na dem, kuna hii production nini ana watch kwa screen. So anaona vile watu wanaenda sijui wanakosa how they have that perfect love. So she's like, babe, nataka nini?
Eh.
Kama hii
Vile, si unaona? Ni boy akamwambia nini? Au anaweza kuwa anakuja wana fake nini hapo kwa screen ndo tuone, they want content, si ndio?
content.
Dem anamwambia hapana, they have, lakini kwa ground it's not the way it looks. Watu wana fight like kwa hiyo familia yao they have a lot going on.
Alafu mi I think hadi hizi relationships zenye tunaonanga kwa simu, huku online media, I think hizo relationship, it's like any other relationship, they fight. Okay, me I don't think kuna vile watu unafaa waangalie hadi wenye wanakosana online ama nini.
Hakuna watu wanaanga matatizo
You should look them as people, not sijui watu wanawaangalianga kama nini.
Not bodies, dummies.
kama nini.
Wanakosana, watu wenye wako pamoja lazima wanaungana vichwa
Novel wanaonanga kama zile novel za mafia. Woi, hakuna mafia hapa.
kabisa. Eh, hakuna.
Hakuna mafia ati utakosana kisha akwambie nimekulipia 5 million, rudi.
Hey, hey,
Wapi?
Uongo.
Wapi sister, wapi?
hey.
Hakuna, but hakuna watu wenye wanakuwaga perfect. People fight out there, but wakikuja kwa nini kwa social media they just try to act like they are the perfect one.
Hata nimekumbuka kitu, lakini hadi wazazi wanatuwekanga insecurities with us, with ourselves.
Aki.
Eh, kuna wazazi wanaekanga mtu insecurities. Kama kuna huyu dembishi yangu alikuwa akiniambia mamake alikuwa anamwambia kuna mdomo kubwa akiwa mdogo, so amegrow akijua kuna mdomo kubwa. So wazazi pia nyinyi be careful with what mnaambia watoto wenu. Kama I have a small sister, niko na ka sister kadogo.
Heri huyo mimi.
So there was a time tulikuwa tunakula, so akakula haraka. So I was like telling her she, alafu nikakumbuka naweza mweka insecurities, nimwambia kula kukula.
Mimi tangu mdogo mi have not, sijai grow hivi, nimegrow hivi na tallness.
Oh, pia mimi.
Hadi mimi.
Kwetu watu ni short.
Hadi wewe. Wewe na hii mwili yote.
Eh. Eh. We.
Wishi wewe. Watu wetu ni short na tupumpum. Kafupi ka round.
Walai.
Yeah. So once tumeenda family whatever. Me, that why I hate family gatherings. Me and my sister ni tuslim turefu. Then my aunt is like ameongea ameongea ameongea, then anaitu invite. Alafu hao frags wawili wako hapo nyuma.
Eh, bendera.
Shit. Shit. Wala nilitoka tu na nikaenda nyumbani.
Wow. Eh, wow.
Then my mom is like,
Lakini unajua wanasemanga wakidhania ni jokes.
my mom is like, Jackie, mbona umeenda home? Nikamwambia mi si bendera. Akona jina yangu bwana. Si anajua jina yangu, si ndio?
Kabisa.
Si, alafu anakuja hapo jioni. Kama mama, I didn't mean it. Kama namwambia kama mama ni bendera uliita.
Unajua hadi mimi nimepika chai nyumbani nikiwa class 8, sasa isahau.
Insecurity.
Watu wa 2018 nimepika chai nikiwa class 8. So mimi kupika nikaweka maji mingi kwa maziwa. Mangu alikuwa ananiambia, nakwambia Wanyaga umepika chai mrefu kama wewe, and I'm like okay.
Yo, insecurity bwana.
Okay. Aki, lakini vile nilimwangalianga hajaniambia hiyo kitu tena. Ati nimepika chai mrefu kama mimi juu ilikuwa na maji mengi na
Na kamaziwa kadogo. Mamangu uliza mtu. Sasa unaweka maji hapa alafu unawekea maziwa kwa gate, nani akunywe?
Hey.
Walai. Mimi hadi kwetu, mimi akaniambia Jackie pika breakfast. Mam kuja upime, nitaangalia.
You just kuja upime kila kitu, sukari.
Heri wewe mamako anaweza fanya. My mama hawezi fanya kitu tukiwa huko. Ah, eh.
Mamangu hiyo ndio kitu anajua.
Tukikuwa nyumbani ni nyinyi mtajua chenye mtakula.
Eh.
But me I like it.
Eh,
Napenda vile like tunakuanga in charge. Tunataka hiki ndo tutakula.
Lakini mimi kitu hata naweza sema, even at times pia wazazi hawafai kuwa wakitupea kama wasichana a lot of nini, pressure mingi. Unashinda ati msichana wako akitoka tu hivyo nje kidogo. Ah, by the way, hata hiyo ni mambo madem tunapitianga. Msichana wako by the time umeona ameoga, you're like ukipata mimba hata uenda wapi?
unaenda wapi?
Mi
Ukipata mimba usilete hapa, and you're like nimeenda kutafuta mimba wapi?
kwanza nachukianga hiyo statement.
Hata mimi siipendi.
Ukipata mimba.
Nachukianga hiyo statement.
Ati
Ni kama anakwanga kwa kile amesema huyu anaenda kwa mwanaume.
haki. Afu ati
Ama ukumbushwe kitu yenye ushaifanya on kitu ni past, we are dealing with the present.
Alafu na Asha alikuforgive akasema sawa tumemaliza hii argument.
Tumemalizana na hiyo story.
Alafu unafanya kama kosa unasikia na Jackie ukumbuke ule
Alafu ina hii inatoka wapi?
Mi sipendi hiyo statement.
Mimi kitu sipendi hii ya unaoga unaenda, nimekwambia usipate, ukipata mimba ati ama unasikia umetoka umeenda umeambiwa ujue nilikuzaa bila ugonjwa, usiende kujitafutia, ndio like ujaisikia aya, kuna
Hiyo sijaisikia. Hiyo naweza kurudishia.
Mi hiyo narudisha.
watu waambiwa hivyo, nilikuzaa bila ugonjwa, usiende kujitafutia.
Mi
Ndio I'm like nisikia ni kama unaweza ambia mtu umesikia nimeenda kutafuta ama
mamangu anakuanga like mamangu anakuanga so overprotective.
Yenyewe madem tunapitianga.
Unajua I'm her first born. Mamangu anakuanga so overprotective. So like nikisema nataka kwenda mahali, like ananga hiyo mentality ya nitaenda nipate mimba. Si niliambia like my mom doesn't like me living alone. My mom anakuanga na that thought of you never know.
Oh yeah.
You never know what happens. So like hapana, kaa with your shosh. Just stay there. Niko sawa, like niko na hiyo peace of mind juu najua uko kwa shosh.
Alafu kuna wewe tu
Lakini unajua I think wazazi kuna yaka kitu wanaogopanga. Naonanga hadi nikiangalia at my dad, niangalie mama yangu, wanaogopanga that the fact that you are growing. You are growing, that fact huwa wanaogopa.
Wanaogopa hiyo ndio fear, their fear.
Kwanza mi ndio the first growing.
Unajua for example kama your mom atafika mahali and she will have to accept tayari ashakuwa mtu mzima. Utafika mahali na ata accept kabisa.
Mi
Wanakuanga in the denial sasa.
Ni kama like nilimuuliza like
nao hawapendi kuitikia ukweli.
Alafu wazazi pia kuna vile wanaonanga ni kama hatuna akili.
ni kama like mi naonanga like my mom, unajua mi ndio first born. So like hakuna mwingine mbele yangu amegrow. Unajua like nilikuwa nimemuuliza like story yangu, like I want to move out, like acheni niishi solo, let me know how to control myself. Unaona?
Peke yako, si ndio?
Nianze kumanage peke yangu.
Usijali, utajua at 30 mama.
Ali 30.
Mamangu ako, nikamwambia like unajua kina like I have siblings, younger siblings. Nikamwambia unajua kina nani wakimaliza hao watakaa na sisi au wataenda, like they'll go and explore for themselves. Mbona mimi usiniache pia mimi
Mbona wewe
Unia explore.
niende nijiexplorie peke yangu?
Unajua
Naambia wewe ni first born, kaa hapo.
Ah, what?
kitu mi I think firstborns wanakuanga with the hardest life because they meet the younger self of their mother, mamake akiwa na bitterness, mamake akiwa na nini, so mamake na tena unajua pia firstborn mkuwa mna forgive wazazi, it is their first time being parent.
parents
Alafu wacha kuwa firstborn. Kuwa firstborn alafu kuwe niwe firstborn na niwe msichana.
na ni wewe msichana.
Unajua tena being a firstborn inakufanya hadi unakuwa a mother at an early age.
Akina sisi hapa.
Anani
Thank you. Sasa mimi nimegrow, nimepata sibling nikiwa 10 years.
Eh,
Second born wetu amekuja nikiwa 10 years. So unaona kutoka 1 hadi 10 nilikuwa solo.
hapo umelea.
Mi
Katoto kama
sasa wewe unasema 1 hadi 10.
sizi kutaka watoto waachane hivyo.
Unajua like my mom aliniza nika 3 years, so tukachana na brother yangu after 3 years, my brother akakuja. After 3 years sister, after 3 years from my brother, sister yangu akakuja. After 3 years from my sister, brother yangu mdogo akakuja.
Oh, 3 years, 3 years, 3 years.
So like ujue sasa alafu my bro, my second, like my bro mwenye ni second born, brother yangu hawezi kaa na mtu huyu.
Nyinyi ni stairs.
Unaona alisema okay, like he was the one who requested for the last born. Akasema mami nataka brother.
Eh.
Nitachunga, nitalea.
Oi. Isha wewe.
Unaona vile brother yangu alikuja. Nilikuwa naambia Eddie kana Mason. Huu!
Anapiga
Wow.
Kenye nilikuwa napata response.
kelele.
Ah, hiyo si kazi yangu.
Mimi nimelewa na mama so kutoka 1 hadi 7.
Mimi
Unaona ningefanya kama kutoka kadogo hivi. Energy mzazi alikuwa anaekelea.
si ndio?
Sasa alafu kuna brother yangu our last born. Juzi nikiwa home ameangusha glass. Then nikasikia tu mamangu amemwambia chukua hiyo broom ufagie.
Eh.
Mimi nikakumbuka nikiwa class mimi hadi singekuwa mimi.
Ungekuwa wewe.
Nikiwa class 2 niliangushanga. Ilikuwa by mistake actually. Yeye ndiye ameosha, alafu si ni tiles amemwaga omo na maji.
Nikaslide nikagonga meza. Unasikia mi nimeumia.
Mhm.
Lakini nimegonga meza, the glass zikaanguka.
Glasi ikaanguka.
Glass ilikuwa ile ilikuwa inaitwa set.
Mhm.
Glass, flask, hivyo zimefuatana zikaanguka zote. Yo, niliokotwa na vita.
Hey.
Hadi hakutaka kujua nimeumia.
Unajua
Vita, kisha ananiambia, na nitakutuma kwa shushu yako saa hii.
Mimi kuna siku
Na nikatumwa.
naweza elewa hiyo kitu juu hadi sasa nasikianga brother yangu akiambia mam, akiambia sister yangu, "Mam, nakwambia uchapangi Wanyaga vile ulikuwa unatuchapa sisi tukiwa wadogo tulikuwa." So I think ni kama hadi mimi mambo zenye nilikuwa nafanya na chapwa, saa hii tunisi twangu tukifanya mama waulizangi anything.
Vita jo, first alikuwa na energy.
mimi sasa acha niwaambie.
Unajua kuna ile point yenye wazazi wakikuwa wanakuanga na zile, tuseme ni mioto, ukifanya makosa like wana ni ile African mom, acha nikuchape.
Eh, jo, hiyo time alikuwa na energy. Oh.
Lakini siku hizi kwanza mimi naonanga hao wadogo wetu wanafanya tu.
Na alafu nasikia ka baba okota.
Mimi kuna siku nimevunja saa.
Lakini wao huongeleshwa. Me, I like how my parents question
Sawa, sawa.
Ilikuwanga in a day.
them.
Nimevunja saa, nimevunja meza.
Ai! Kwanza hiyo mashida kufuata hivi.
Na nikavunja thermos.
Mimi nikiwa form 2 nilivunjanga thermos, nilikuwa narudi
Ui.
The same same day.
shule, nikirudi shule. So vile niliona imevunjika, nilirudisha pole pole.
Ukaekanisha.
Nilirudisha. Alafu unajua mimi ni yule mtoto nimechapwa. Mimi nilichapwa. Ushasikia yule mtoto alikuwa anachapwa karibu kila siku, kila siku, kila siku.
Mimi I guess ilikuwa dosage.
Ajua sisi kuna kuanga hivi ukiangusha tuseme ni kitu before she
Mhm.
Ajue, mwambie nilivunja kitu.
finds out, enda tu mwambie, "Mom, niliangusha hii lakini."
Hey, mi nishailipa.
Mimi before mimi
Nishailipa wallahi, hadi mimi
Aki mimi nilifanyaje? Like I used to have savings. Tulikuwa napatianga pesa ya lunch and I used like instead of eating lunch na break, like I used to put my money, nitakuja nitajibuyia kitu.
nitajibuyia kitu hadi mimi.
Hiyo siku nikavunja thermos and I had saved like 1,000 bob.
Wow.
Nilivunja thermos, mamangu aliingia hivi kwa nyumba even before she uttered a word. Mam, ni ndio hii nimelipa thermos.
Heri wewe.
Mimi heri wewe ulisema nimelipa.
Unaona mimi before useme hadi hiyo thermos umenini.
Vita.
Kofi. Lakini mimi nimezoea.
Mi nilisema alikujanga sijui nini nilibreak kisha nikaficha.
But unajua vitu zingine ni kujijazia. Before enda uongee tu na mzazi. Me I believe enda uongee naye calmly.
Okay, mimi siwezi kuadvise hivyo.
Sisi unajua tulikuwa tunapigwa, unaambiwa nikuja uniambie ukweli nitakubali.
Mimi ni victim. Thank you, thank you. Mimi nilishaivunja.
Mimi siwezi trust hiyo watu. Unajua nilikuwa naambiwa hadi mama anasimama hapo ananiambia, "Nataka uniambie ukweli sikuchapi."
Sitakuchapa.
By the time unamaliza hiyo ukweli.
Utakuwa umepigwa. Utakuwa
Aki, by the time umeimalizia.
Mimi nakuambia ni victim wa hiyo, sitakuchapa.
Eh.
Amekuja kwa nyumba, si ni single mom.
Mhm.
So tumekaa hapo, niko na akijua hii ni vita.
Mhm.
Si ni nini ya sink ya shower, nimeswing nayo kame break.
Mhm. Mhm. Wow.
Sasa hadi ulikuwa fala.
Sasa
Unajua
mi ni mrefu, so I'm taking the advantage ya kuosha pale kwa saka akavunjika. Akakuja si anaingia aende bedroom achange ndio aende shower. Ameingia tu amekaa chini akapumzika. Hiyo siku hadi haikuwa noma. Akamwambia mam, nikiosha nini ya shower li break.
Mhm.
wewe naye ulidanganya ujinga.
See, I was cleaning. Akaniambia sawa.
Wewe ulishika ikaanguka.
Mhm.
Akaenda bafu.
Vile aliiona.
Akaona mahali imevunjikia. Nilisikia Jackie kuja hapa.
Na mimi ulivunja.
Hadi aongee na ile tone ya ukali. Jackie kuja hapa. Nikakuja. Ulivunja ukifanya, nilikuwa na clean, nikakanyaga nikajishikilia. Tulienda, hebu jishikilie venye nilichapa nimeshikilia hiyo kitu.
Jishikilie. Walai.
Yo! Na nikalipa.
Alidanganya kitu ya next day.
Na nikalipisha.
Anyway.
Ai, mamangu
Guys,
Lakini kuna ile machungu yenye mzazi hupata.
achana naye.
akiona hiyo kitu.
Lakini alikaa hapa bwana.
Lakini mimi okay, despite okay atakasi, lakini ni mtoto wake, sasa utafanya nini?
Ni mtoto wake. Ni kama mimi nikioga nilikuwa naambiwa usiturudi hapo kama umejichafua. Unajua mimi I used to hide a duster.
Hey.
Unaenda kwa gate, so like si ni estate.
Mhm.
Like sasa ni self-contained house. So like nilikuwa naficha duster nyuma ya gate. Nikitoka kwa nyumba na make sure nimeficha a wet duster
Dasta.
Mhm.
Ya kuwipe nguo.
kwa nyuma ya gate. Nikiingia hivi nijiangalie hivi miguu zimeparara, najipanguza and then na make sure nimeficha viboko zote juu ya room.
Una wewe ulikuwa unajijua. Anyway, tumeongea leo, imekuwa poa and tumalize majamaa. Mi kitu nitasema kwanza, makanga na wazazi, mind how you talk, usituloe.
Kwanza kwa wasichana.
Ehe, mind how you talk. Kwanza makanga, kwanza mzazi, wewe uko na first born hapo nje.
Comfort.
Angalia, niliambiwa nimepika chai mrefu kama mimi.
Angalia anachosema.
Na alafu hadi it determines vile hadi wewe utajiexpress.
Kabisa.
Aje?
Tujue kujiexpress.
And learn how to say the truth.
Unajua some of us tumelewa, some of us wenye most of us wenye tumelelewa nini village. Umelewa without knowing ama kuna kitu kama expressing yourself.
Una express, unaambiwa umeanza umegrow.
Umelelewa hadi ukiulizwa kitu like that tone ile ya kuulizwa kitu aulizangwi, "Jackie, what happened here?"
Ulifanya nini?
Hapana. Kuja hapa. Nini nilifanya kuniwacha kwa nyumba mfanyange? Nini ni watoto hapa mnakate? Hadi you don't have even the time ya to say this happened.
The time to talk.
By the way, why I love my mama, mama alikuwa like, "Hebu kuja hapa." Hata kama atakuchapa atakuuliza, "After ulitoka hapo ukaenda wapi? After hapo ukaenda wapi? Sasa nataka kukuchapa na siwe nachapa. Nachapa makosa."
Makosa.
Makosa.
Eh. Nakwambia that lady.
Mi nishaiambia mamangu atoe makosa aiekelee hapo aniache achape makosa nikiona.
Eh. Nakwambia kwanza kuna time nishaingia chini ya kitanda, mamangu aliniambia, "Good girl.
Ka brother.
Good." Akiniambia good, nilikuwa alikuwa anachukua kakiboko anakagonga hivi.
Ka brother yangu alivuta. Ah, mimi nishaitwana na mamangu mbio kwa estate.
Eh.
Like kuna kwa na mlima hivi. So hapo katikati ni bake. Mamangu tumetoana mbio. Juu mimi nilikuwa naona hii hapana, ni kuonea.
Eh.
Siaka. Mamangu kuna mbio. Ni mtu alikuwa anakimbia 12 kilometers shule.
Eh.
Nataka kukimbia.
Na unamshindana na yeye.
Lakini kitu naweza sema nyinyi wawili, si nyinyi ni first born, sisi na Yohana tuko huko mbali. Si nyinyi ni first borns. Forgive your parents. It was their first
Me, I don't have a
Me I
time being
grudge. Me, I
don't have a
parents.
don't have a grudge with my
grudge.
Si ndio?
mom.
Lakini unajua kuna wale watu wanashanganga. Kwanza kuna watu nimeona mostly wanasema vile mimi nilikuwa nafanya, mtoto wangu akifanya sasa ulizangu na mama, lakini mimi nilikuwa na kwa brother yangu anakuanga bitter. Mama mwenyewe akifanya hivyo mchapi, lakini sisi tukifanya hadi walikuwa nahangiwa.
Like I guess ni accept like kufanyikia. We are in a new era.
Ilikufanyikia yeye.
Yeah.
Alafu I guess mtu akiwa hiyo time ulikuwa unakuwa bitter. Yeah.
So like ni accepting and move on.
So
So guys, that was our episode for today.
Na wasichana waache nini pressure. Ukiona mtu ako na kitu achana naye tafadhali.
Kwanza fresh.
Na usiweke na tena by the way kitu naweza sema ya mwisho before tumalize.
Achana eh. She's living her life.
We msichana uko hapo and your man is hustling, your man is struggling. Believe in him.
Ni ukweli.
Kitu ingine, believe in him. Lakini when you're believing in him, never accept, never support a man to support his dreams ukiwa umekalia zako.
Pia wewe.
When he support is his, support yours.
Pia wewe. Wenye wanaacha ati nimeacha job ni msupport.
Eh, kabisa.
Kwani
Hata si job,
But hata kama
Mjinga.
si job.
Wanyaga, there is this guy will tell a certain lady, "Babe, I'm working on this," but there is no effort.
Ah ah.
Hakuna effort unaona huyu msee akiput.
Sisemi job, sisemi uache job yako. Nasema hawa watu hadi unaenda shule, kama mko shule, you're supporting that man aende shule na wewe umekaa kwa nyumba, si ndio? Yeah. Wow, support your guy, believe in him, na kama hana effort muache. Enda huko.
Si ndio?
Enda.
Hakuna vile mtu anaweza kuambia, "Babe, I'm working on something,"
Tafuta
Ehe, na
but
na uioni.
afanyi.
hauoni any nini.
Kitu ni kama hana effort, ishia.
But kama ana put effort, stick with him, support
Support.
Eh.
Support.
him.
Huyo na ndo nilikuwa nasema usikalie
Na usijisahau, goals zako matter sana.
Your dream.
goals zako kabisa, lakini mjue pia your men mko mnauliza how they are going through a lot.
Work on them.
Okay.
But then unajua kuna wasichana dhani mwanaume anafaa tu kumind your own feelings lakini si zake.
Ah, ah, pia wao wako nazo.
Wako nazo.
Eh.
Ask him how he's doing.
So like thank you guys.
Yeah, thank you.
Thank you.
Sorry I'm late.
Yeah.
Utamanage time. Ni challenge facing ladies.
Umechelewa. Yeah.
So
It's one of them.
Well,
We are glad you came.
Sasa ulikuwa unafanya nini hadi una makeup? Anyway.
Naona kila mtu hapa leo anakaa bro. Ni ukweli.
Hiyo haikuwa, walikuwa wajionee observation.
Anyway. Yeah,
Hadi mimi
So guys,
tumalizie.
naona.
asanteni. So leo ndio hapo ndio tunafika season.
So like
Kikomo.
Hiyo ni episode 1. Hii girls talk inahitaji a lot.
A lot of,
A lot.
Tuko episode 2, tuko episode 2.
yeah.
Like episode 2 season 1 ya girls talk.
Yeah.
So guys, msisahau ku like, ku follow, comment, share kila kitu. Hapo TikTok, Facebook.
And you tag me, Wanyaga.
Your brother will tag you. Kila mtu. Yeah, si ndio?
Nakwambia
Hapo Young Klan, wachaneni na huyu.
akanitag kitu inawezekwa hapo.
Wachaneni na huyu.
Hey.
So guys, asanteni sana. Let's meet next time. Same place. I'm Jackie.
and walk the journey. And let's walk the journey together.
Sure.
Yeah. Okay, bye. And this is Young Klan 014.
Clan 14. Thank you.
0 1 14.
Thank you.